إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwenye khutba yetu ya leo tuko katika jambo la nne alilotaja Ibrahim ibn al-Adham aliposema kuambia watu wa Basra, miongoni mwa mambo ambayo yamewafanya nyinyi musifaulu katika mambo yenu ni kwa kuwa iddaaitum adawata shaitani, madai kwamba mwampiga vita sheitani na madai ya kwamba sheitani ni adui yenu, lakini hapo hapo wawafaktumuhu, mwamwafiki katika mengi ambayo yuwataka yeye mumfanyie. Hii ndiyo khutba yetu ya leo na mazungumzo ya taduru kwenye nukta nne. Nukta ya kwanza, Qur'ani yasema nini kuhusiana na uadui wa sheitani kwetu sisi? Nukta ya pili, lengo la sheitani kwenye kutupoteza sisi, ma hadafuhu, lengo lake ni lipi? Nukta ya tatu, barabara anazotumia kwenye kutupoteza sisi. Nukta ya nne, yapi ambayo yatatufanya sisi tusipotee wakati sheitani anapotaka kutupoteza. Toi, katika nukta ya kwanza Mwenyezi Mungu asema kwenye suratu Yasin, watu wapulike kwa sababu sheitani ni adui yetu sote. Hakuna rafiki wa sheitani, labda mtu mwenyewe aamue ataka kumfuata sheitani, lakini sheitani ni adui wa kila mwanadamu. Mungu asema katika suratu Yasin, alam a'hadi ilaykum ya bani Adam, je, sikuwa husia nyinyi wanadamu, alla ta'budu shaitani, ya kwamba msimwabudu shaitani, innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye kwenu nyinyi ni adui aliyewazi. Wa an'buduni, nikataka muniabudu mimi. Mmewahusia hili, an'buduni, muniabudu mimi. Hadha siratun mustaqim, ikiwa hiyo ndiyo barabara ya sawa. Walaqad adalla minkum jibillan kathiran, hakika amewapoteza wengi miongoni mwenu nyinyi, watu wengi sana Ibilisi amewapoteza. Afalam takunu taqiluna, je, mulikuwa hamuzingatii, mulikuwa hamutii akilini wakati Ibilisi yawapoteza? Mungu akasema tena katika suratu Nisa, yaiduhum wa yumannihim, hakika Iblis awaahidi wao na awapa wao matumaini mambo ambayo hayana uhakika. Katika suratu Fatir Mungu akasema tena, inna shaitana lakum aduwwun, hakika sheitani kwenu nyinyi ni adui, kwa hivyo fattakhidhuhu aduwa, na nyinyi mfanyeni adui yenu vile vile, kama ambavyo yeye ni adui yenu, na nyinyi kuweni adui yake. Lengo lake hasa ni nini? Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, lengo lake awalingania grupu lake ili waingie na yeye wapi? Waingie na yeye motoni. Mungu akasema tena katika suratu Nisa, wayuridu shaitanu, Hakika sheitani wataka an yudhillahum dalalan ba'ida, kuwapoteza wao upotevu ulio wazi. Akasema tena katika Mujadala, istahwadha alaihim ash-shaytanu fa ansahum dhikra man dhikra Allah. Akasema tena Furqan, wa kana ash-shaytanu lilinsani khadhula, hakika sheitani kwa mwanadamu amekuwa ni mwenye kumdanganya na kumcheza shere. Ndio kazi ya sheitani. Sasa wanazuoni wasema fa fi hadhihi alayati alkarima, kwenye hizi aya takatifu ambazo nimezitaja, wa ghairiha, na nyinginezo, bayana Allahu ta'ala adawata iblisa lilinsan, Mwenyezi Mungu hapa amebainisha uadui ulio wazi wa Ibilisi kwa mwanadamu. Wa hadhara ibadahu minhu, Mwenyezi Mungu akawatahadharisha waja wake kutokamana na huyo Ibilisi. Faamarana, akatuamrisha sisi ndugu zangu katika imani, bimuadatihi, tuwe ni wenye kumpiga vita, ashadda aladawa, vita vikubwa sana. Vile vile wa mukhalafatihi, na tuwe ni wenye kumkhalifu Iblis, ashadda almukhalafa, ukhalifu ulio mkubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu uadui wa Ibilisi kwa mwanadamu si wajuzi na jana. Uadui wake ulianza wakati gani? Nashaat mundhu an khalaqa Allahu Adama alayhi salam wa nafakha fihi ruh. Uadui wake ulianza toka Mungu amuumbe baba yetu Adam na kumpuliza roho. Ibilisi alidhihirisha wazi uadui wake juu yetu. Angalia Mwenyezi Mungu atuhadithia katika suratu Sad, asema idh qala rabbuka, kumbuka Muhammad Mola wako aliposema kuwaambia malaika, inni khaliqun basharan min tin, hakika mimi nataka kumuumba mwanadamu kutokamana na udongo. Fa idha sawaituhu, nitakapokamilisha maumbile yake, wa nafakhtu fihi min ruhi, na nikampuliza roho, faqa'u lahu sajidina, nyinyi malaika msujudieni Adam. Mungu alipotoa amri hiyo, fasajada almalaikatu kulluhum ajma'u, wote wakasujudu, illa man, illa Ibilisa, isipokuwa Ibilisi peke yake. Istakbara, akafanya kibri, wakana minal kafirina, akawa katika makafiri. Qala, Mungu asema kumwambia Ibilisi, ya Ibilisi, ewe Ibilisi, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, kitu gani kimekufanya wewe usimsujudie yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu? Astakbarta am kunta minal alin, umefanya kibri ama wataka kujifanya katika wale wakubwa? Qala, Ibilisi ajibu kumwambia Mwenyezi Mungu, ana khairun minhu, kilichonifanya mimi simsujudie huyo ambao umeniamrisha, mimi ni bora kuliko yeye. Dalili, khalaqtani min nari, mimi umeniumba na moto, wa khalaqtahu min tin, yeye ukamuumba na udongo. Lidhalika, hii ni dalili mimi ni bora kuliko yeye, kwa hivyo siwezi kumsujudia. Mungu akamwambiaje? Fakhruj minha fa innaka rajim, toka, hakika wewe umeepushwa na rehema zangu, umewekwa kando na rehema zangu. Isitoshe ndugu zangu katika imani, thumma tawaada wa aqsama bi'izzati llah, kisha akaahidi na akaapa kwa izi ya Mwenyezi Mungu mbele ya hadhara ya Allah tabaraka wa taala, ala idlali bani adama, kwa sababu ya kumpoteza mwanadamu. Akamwambia Mwenyezi Mungu, na apa kwa izi yako nitawapoteza. Fabima aghwaitani, si ushanihukumia kwamba mimi ninapotea na umenitoa katika rehema zako, la aqudanna lahum sirataka almustaqima, nitawakalia katika barabara yako iliyonyooka. Thumma la atiyannahum, kisha nitawajia wao, min baini aidihim, mbele yao, wa min khalfihim, nyuma yao, wa an aymanihim, na kulia kwao, wa an shamailihim, na kushoto kwao. Fala tajidu aktharahum shakirin, utawakuta wengi wao hawakushukuru. Na naam, Mungu asema wa qalilun min ibadiya wa qalilun min ibadiya shakur, ni wachache katika waja wangu wanaonishukuru. Angalia hapa, waweza kusema labda Iblis ajua ilmul ghaib, kwa kuwa alimwambia Mungu utawakuta wao hawakushukuru na nitawapoteza.
Kisha yakahakikika vile vile ya Ibilisi kwamba tumekuwa hatuna shukurani kwa Mola wetu na ametupoteza. Je, Ibilisi ajua ilmul ghaib? La, hii ni dhanna ya Ibilisi na ni waham alimpa Mungu kwamba dhana yangu hawa watapotea. Je, dhana ya Ibilisi imehakikika ama haikuhakikika? Imehakikika. Mungu asema walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, hakika limehakikika na limesadikika kwa wao dhana ya Ibilisi. Wakafanyeje? Fattabauhu, wengi wao wakamfuata Ibilisi, ila fariqa minal mu'minina, isipokuwa wachache katika wale waumini ambao ni wa kweli. Wengi tumemfuata Ibilisi, na Mungu ametutahadharisha kusema ya bani Adama, yenyi wanadamu, la yaftinannakum shaitanu, shaitani asiwafanyie fitna akawadanganya, kama akhraja abawaikum min aljanna, kama alivyowatoa wazazi wenu peponi, ambaye ni Adam na Hawa. Lidhalika, kwa hivyo fala udhra lana fi ta'atihi wa ittibaihi fi ma'siyati llah, hatuna udhuru wowote sisi kama wanadamu katika kumtii Ibilisi na kumfuata kwenye jambo ambalo la muasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu uovu wake ameuweka wazi, tena uovu mbele ya hadhara ya Allah tabaraka wa Taala. Walakin maa dhalika kullihi, wanazuoni wasema pamoja na yote hayo, pamoja na uovu wote ulio wazi kwa Ibilisi, na tawallahu, sisi tumemfanya ni kipenzi, tumemfanya ni kipenzi, na kwenye kumfanya kipenzi tukatarajia mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu asema innahum ittakhadhu shayatina awliyaa min dunillah, hakika wao wamemfanya sheitani ni kipenzi, wakamwacha kipenzi ambaye ni nani? Allah tabaraka wa taala. Wayahsabuna annahum muhtaduna, kisha wadai na wataraji wao wataongoka. Waman yattakhidhi shaitana waliyan, Mungu asema yoyote mwenye kumfanya sheitani ndiye kipenzi chake na akampiga makamama, min dunillahi, akamwacha Allah tabaraka wa taala, huyo faqad khasira khusrana mubina, amepotea na amekhasirika kukhasirika kuliko wazi kabisa. Ikhwata liman, Fudhail ibn Iyadh asema ittaqillaha, mche Mwenyezi Mungu, wala tasubbu shaitana fil alania, usimtukane sheitani hadharani. Na ndivyo tulivyo sisi Waislamu. Ibilisi la'natullahi alayhi. Sasa Fudhail akwambia la tasubbu shaitan fil alania, usimtukane sheitani mbele ya hadhara ya watu. Wa anta sadiquhu fi sirri, na wewe ni best friend yake kwa siri. Ndio Ibrahimu akasema mwadai mwamchukia sheitani na ni adui yenu, kumbe nyinyi mwamwafiki. Ndiyo kauli ya Fudhail. Kishindo kile unamuona laana ziko hapa, kile unamsikia laanatullahi ala ibilisi, ala ni wa ibilisi, kumbe best friend yetu yeye. Songa mbele, ikhwata liman, elewa ya kwamba kila mwanadamu ana sheitani, ana rafiki yake wa sheitani. Sheitani huyu aenda mbio ataka kumpoteza na barabara ya sawa. Dalili hadithi aliyotoa Imamu Muslim min hadithi Aisha radhiallahu anha qalat, Aisha atuhadithia ya kwamba kila mwanadamu ana sheitani. Asema Aisha, kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min indi layla, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka nyumbani kwangu usiku. Sababu ya kutoka, riwaya ya Anas, riwaya ya Nasai yasema aliteremshiwa wahi ya kwamba nenda kawaombee watu wa Baqi, makaburi ya Baqi. Alipotoka Mtume hakumuaga Aisha, bali Aisha asema kila anapotoka Mtume kawaida yake yuavaa viatu, lakini siku hiyo alivishika mkononi ili tu mimi nisisikie kwamba yafanyeje, kwamba yotoka. Sasa alipotoka Aisha asema usiku, faghirtu alayhi, nikafanya wivu sana, na mimi nikatoka vile vile nikamfuata, nataka kujua aenda wapi. Sasa Aisha hakusudii kwamba Mtume aenda kwenye mengine, la, akusudia labda ametoka aenda kwa mke wake mwingine wa halali. Asema faghirtu fi dhalika, nikafanya wivu na mimi nikatoka kumfuatia. Kwenye kumfuatia nikamwona amesimama kwenye makaburi ya Bakia yuwaomba, na mimi nikasimama, sikuingia ndani.
Alipomaliza nikarudi mbio. Kwenye kurudi mbio Mtume akanuona, akajua huyu ni Aisha. Lipoingia ndani, faraa ma asnaa, Mtume akija na yeye, Aisha asema Mtume akaniona yale ninayoyafanya. Yapi? Pumzi ziko juu kwa kule kukimbia. Sasa mimi mmetoka mmekuacha kitandani, pumzi zimekuja kwa njia gani? Aisha asema Mtume alipomwona hivyo, faqala laha, akasema kumwambia Aisha, malaka ya Aisha, una nini? Afaghirti, umefanya wivu? Kawaida ya wanawake ndivyo sivyo? Umefanya wivu? Qultu, Aisha sema, wa mali la yugharu mithli ala mithlika, kwa nini mimi sifanye wivu kwa mtu kama wewe? Lazima niwe na wivu. Kwa hiyo kwa maana nimefanya wivu ndio maana nikafanyeje, nikakufuata. Faqala, Mtume akamwambia, aqad jaaki shaytanuki, shaytani wako amekujia Aisha. Qultu, nikasema kumwambia Mtume, awamai shaytanu, mimi nina shaytani? Qala, Mtume akamwambia, naam, ndiyo unaye shaytani. Qultu, nikamwambia tena, wa ma'a kulli insani, kila mtu ana shaytani? Qala na'am, Mtume akamwambia ndiyo, kila mtu ana shaytani. Qultu, nikamuuliza tena, wa ma'aka ya Rasulullah, hata wewe pia una shetani? Qala, akasema naam, ndiyo, walakinna rabbi, lakini Mola wangu aanani, amenisaidia, hata aslama, mpaka akasilimu. Sufyan ibn Uyayna akasoma hatta uslima, kwa maana hatta uslima min sharrihi, Mungu amenisalimisha na shari yake, haniamrishi isipokuwa ambalo la khair. Katika hadithi hii sahihi alitoa Imamu Muslim kwenye sahihi yake, twapata dalili kubwa ya kwamba kila mtu ana sheitani. Mal hikmatu fi dhalika, wanazuoni wasema walillahi alhikmatu albaligha, Mungu ana hikma ya kamili iliyo juu kwenye kumpa mwanadamu, kila mwanadamu sheitani. Ataka mwanadamu yule apate mitihani kupitia kwa sheitani ili aangaliwe atanifuata mimi Mola wake ama atamfuata nani? Ama atamfuata sheitani. Hichi ni kifungu cha kwanza katika hotuba yetu ya leo. Lengo la sheitani kwenda mbio na kuwekwa kwetu, lengo lake sheitani, wanazuoni wasema lahu hadafani, ana malengo mawili. Hadafun qaribun, lengo la karibu, wa hadafun baidun, na lengo la mbali. Lengo la karibu lipi? Wanazuoni wasema yuridu an yuqia alibad fi shirki wal kufr, atakatu wanadamu waingie kwenye ushirikina na ukafiri. Jaza mwenyewe, ushirikina kwa Waislamu hausemeki. Lidhalika ni lengo la sheitani na amefaulu. Ama alhadafu albaidi, ama lengo la sheitani la mbali, huwa idkhalu alibadi ila an-nari, atakatu waja wote waingie motoni. Wakad tawaada bidhalika, na hilo ameliahidi. Ndio maana akataka Mungu amweke mwisho mwisho, akamwambia Mwenyezi Mungu faandhirni ila yaumi yub'athun. Mungu naye akampa kibali, akamwambia fa innaka minal mundharin. Kibali akapewa. Alipopewa kibali, ikhwatal iman, ikawa hana umakinifu, ataka sote tuingie motoni. Qala rajulun lilhasan al-Basri, jamaa mmoja amuuliza Hasan kwa kusema ayanamu Iblis, je Ibilisi yuwalala? Faqala Hasan akamwambia lau nama la wajadna raha, lau Ibilisi angelala tungekuwa na raha kubwa sana, lakini hana mapumziko, hana leave, la yeye masaa 24 apanga vitimbi namna gani huyu mwanadamu nitamtia katika moto. Ikhwatal iman, kwenye kupanga huko Mungu akampa njia nyingi, na shetani ana njia nyingi katika kutupoteza sisi. Mpaka Ibnul Qayyim al-Jawziyya akatunga kitabu kwa unwani Ighathatul Lahfani min Masaidi Shaitani, juzu 2. Kitabu hichi chazungumza Ibilisi njia zake anazotumia kwenye kutupoteza sisi. Ibnul Jawzi naye akatunga kwa unwani Talbisu Iblis. Vile vile hichi ni kitabu chazungumza namna gani sheitani atumia barabara kwenye kutupoteza sisi. Na kwenye mimbari yetu ya leo nitagusa baadhi ya barabara hizo ili tuwe na hadhari nazo. Ya kwanza, annahu yudhhiru nusha lilinsan. Hii ndio njia yake ya kwanza. Akitaka kupoteza mwanadamu humjilia kwa njia ya kumpa nasaha.
Angalia alivyohodari kwenye kupoteza. Hakuambii tu usiswali, hakuambii tu nenda kwa mganga, la, yuaja kwa barabara kwamba yeye ni mtu mwema, waliyullah, akutakia wewe kheri, ni wewe tu ndio hujui. Sasa ukipotea mahesabu ndipo pale akutia kwenye mkono. Dalili, aqsama li abina adama annahu nasihun lahu. Subhanallah, Qur'ani imeweka wazi ndugu zangu. Sikiliza, sheitani amwapia Adam kwa kumwambia waqasamahuma, Suratul A'raf, akamwapia Adam na Hawa, inni lakuma laminan nasihina, hakika mimi nataka kuwapa nasaha nyinyi, nyinyi ndio hamuoni tu, mimi lengo langu kwenu laminan nasihin, nataka kuwapa nasaha msipotee. Na je, ni kweli lengo lake lilikuwa ni nasaha? Hapana. Mungu asema fadallahuma bighurur, yeye ndiye akaonesha barabara za kupotea baada ya kuwatangazia mimi nawapa nasaha. Nadhani si kigeni kisa maarufu tushawahi kukitoa hapa, yule aliyemwabudu Mungu miaka 60. Hata Imamu Tabari kwenye tafsiri yake, kwenye kutafsiri kama thali shaitani idh qala lilinsani kfur, akakitaja hichi kisa. Jamaa aliyekuwa msituni hataki machafu, yeye ni ibada. Sheitani kwenye kumpoteza alikuja kwa njia ya kwamba yeye ataka kuswali na yeye, ataka kufanya ibada na yeye. Sasa yule ilikuwa ni abid, si alim. Ndipo tukatoa nasaha kwenye hutuba zetu hapa, na tutaendelea kutoa nasaha ya kwamba kukikosekana elimu, ndugu zangu, ushaingia kwenye miujiza, ushaingia kwenye miujiza. Uchamungu wako haukusaidii lolote na vitimbi vya shetani. Kwa nini? Kwa sababu huyu aliyepotezwa ilikuwa ni mcha Mungu, si mwanachuoni. Na pana tofauti, mtu ni mcha Mungu na mtu mwanachuoni. Mtume asema mwanachuoni ni bora kuliko nani? Kuliko mcha Mungu. Hii ni kuonesha ubora wa watu kusoma elimu yao ya dini, na watu hawataki hapa. Hichi kisa akapotezwa huyu mcha Mungu wa miaka 60, kuanzia abaleghe aanze ibada, hajui maasi nini, hajui kabisa. Lakini angalia, shetani akatumia barabara akampoteza na barabara ya sawa, kwa sababu kwenye akili hakuna lolote masala ya elimu, akapotea. Tayib, lidhalika njia ya kwanza Iblis yuwaja hali ya kuwa akupa wewe nasaha. Wa min asalibihi, miongoni mwa njia zake wanazuoni wasema at-talbisu, ni talbis. Talbis ni nini? Wa huwa idharu al-batil ala surati al-haqi, yakudhihirishia wewe batili kwenye sura ya haki. Haya, Waislamu wameingia kwenye hizi alama katika asri tulionayo. Mambo yote ya batili Waislamu wameyashika kwamba ya haki. Na ukitaka kiama kisimame, mwambie tu hivi sivyo, ni hivi, mbala. Kwa nini? Kwa sababu shetani amempambia, amemwekea kila aina ya mapambo, ikawa hii akili hii haisikii yoyote. Umtolee aya msahafu mzima, umsome kuanzia Alif Lam Mim mpaka minal jinnati wan nas, na umsome hadithi zote za Bukhari na za Muslim na za ummahatu sita zote umsomee, haoni barabara. Kwa nini? Kwa sababu Ibilisi ashampambia. Mungu asema afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu ish faraahu hasan, umepambiwa amali yako ukaiona ni nzuri. Lidhalika sheitani njia ya pili anayotumia katika kumpoteza mwanadamu, ampambia jambo ambalo ni ovu, ambalo ni la batili, yeye akaliona la sawa. Wa min asalibihi, miongoni mwa njia za sheitani alghurur. Ghurur ni nini? Ibnul Jauzi asema huwa i'tikadu alfasidu sahihan waradiu jayidan, ni mtu kuitakidi kitu ambacho ni fasid akakiona ni sahihi, na kitu ambacho ni radii yeye akakiona ni jayidan. Hapa tutapiga mifano na kwa mifano mambo yatakuwa wazi. Sheitani ana tabia, mambo yote ambayo yana majina maovu ama mambo yote ambayo umekatazwa, tumekatazwa sisi, yeye akatukua majina akayabandika kwenye yale mambo. Kulika vizuri hii nukta watu wafahamu.
Kwa mfano, riba ni haramu, Mungu ameharamisha. Angalia shetani asemaje kuambia watu, innamal bai'u mithlu ish, mithlu riba, hakika biashara kama riba tu. Ndio Waislamu wakawa matajiri kwa sababu ya pesa za riba. Nini? Talbisu Iblis. Ukimwambia mtu akamwambia hapa hakuna riba bwana, riba ina nini? Si biashara tu. Kama watu wa zamani, innamal bai'u mithlu riba. Ametukua jambo ambalo lafaa bei na jambo ambalo halifai riba, akatukua jina la bei akalipa riba. Tukaona riba na bei nini sawa sawa. Baba yetu Adam alipoambiwa wala taqraba hadhihi shajara, huu mti usiukurubie, shetani alifanyeje? Alimwambia ya Adam, ewe Adam, hal adulluka ala shajarati lkhuldi wa mulkin la yabla, je, sikujulishi wewe mti wa milele na ufalme usiokwisha? Angalia baba yetu alipoambiwa mti huu ni shajaratul khuldi na amekatazwa na Mola wake, hapo hapo akamfuata, akapotea kwa barabara aliyoishika Ibilisi, akafanya makosa. Thumma taba alayhi fahada, kisha akatubia, Mwenyezi Mungu akamuongoza. Hii ni katika asri na katika mambo yaliyopita. Ukija kwenye zama zetu hizi, tizama Ibilisi alipofanya talbis fi tasmiyati almunkaru ma'rufan wal ma'rufu munkar. Mambo ya munkar akayapa majina mazuri, na mambo ambayo majina yake mazuri yanayofaa akayapa majina ya munkar, ili tu sisi tupotee. Sababu nini? Ni kupatikana shubha kama hiyo ambayo nimetaja ya majina. Tizama Ibilisi katika tembo. Mungu asema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Kwa hiyo tuambiwa tembo ni haramu, haifai. Aliketi Ibilisi akawatizama watu walivyo. Alipoona watu wamelala chini kwenye pombe, nikisema watu sipigi kinaya, si kwamba wale ambao si Waislamu, mpaka sisi Waislamu. Kuna Waislamu hawanywi pombe, Sheikh, huingia kwenye ile ndoo kabisa ya mnazi. Waislamu sisi baadhi yetu. Sasa Ibilisi alipoona hivi, ataka hili jambo liendelee, fasamma alkhamru taska, akachukua jina la taska akabandika kwenye pombe. Kizungu sijui, lakini wenye kutafsiria wasema taska maana yake pembe za ndovu. Sasa kwa nini amechukua pombe akaita taska? Kwa kuwa ndovu ana nguvu, kwa maana ukinywa taska utakuwa kama ndovu. Jamaa ndani, ukimwambia usifanye hivyo, hii bana ukinywa ona inaitwa taska, wakapotea watu. Akaona sivyo, akatafuta jina lingine. Ukiangalia katika hizi tela kwenye haya ma TV utaona pombe, kisha mwisho asema imara kama simba. Manake ukinywa hii utakuwa kama simba. Na kweli utakuwa kama simba? Hapana. Wewe huyumba yumba, hujulikani usinzie, hujulikani uko macho, ati umeshika utakuwa kama simba. Nini yote Ibilisi ameweka jina zuri, kwa kuwa simba ni shujaa. Sasa nikiweka hili jina, najua wale ambao ni sugu kina Master Sugu wasiosikia, summun bukmun, wataingia. Na tukaingia Waislamu wengi, tutaka kunywa ili tuwe imara kama simba. Tayib, haya yametajwa na Ibnul Jauzi kwenye Talbisu Iblis safha 38. Ikhwatal iman, kufunga khutba yangu, maa dhalika kullihi, wanazuoni wasema pamoja na yote haya ambayo yametangulia kutokamana na vitimbi vya sheitani na barabara zake, illa isipokuwa inna kaidahu dhaifun jiddan, vitimbi vya sheitani ni dhaifu sana, na Mungu hili amelihakikisha katika Suratu Nisa aliposema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya sheitani ni dhaifu. Kisha akatuongoza sisi barabara ambayo tutaepuka vitimbi vya sheitani. Miongoni mwa mambo hayo tauhidullahi subhanahu wa ta'ala, ni kumpokesha Mwenyezi Mungu, watawakkul alayhi, na kumtegemea peke yake. Faqala ta'ala, Mungu akasema innahu, hakika Iblis, laisa lahu sultanun, hana pawa yoyote, ala alladhina amanu, kwa wale ambao wameamini, wa ala rabbihim yatawakkalun, Na kwa Mola wao wamtegemea. Iblisi hapo hafuida. Kisha Mungu akasema tena, inna ibadi, hakika waja wangu, laisa laka alaihim sultanun, huna uwezo na wao wa kuwapoteza, illa man ittaba'aka minal ghawin. Kisha Iblisi mwenyewe akalithibitisha mbele ya hadhara ya Mwenyezi Mungu kumwambia, fabiizzatika, na apa kwa izi yako, la ughwiyannahum ajma'ina, nitawapoteza wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako wale ambao ni wacha Mungu kabisa. Kwa hiyo vitimbi vya sheitani kwa mtu ambaye ana imani ya kisawasawa na amtegemea Mungu, hapo sheitani hawezi kabisa. Uwezo wake Mungu asema innama sultanuhu ala alladhina yatawallawna, uwezo wake kwa wale ambao wamempiga makamamo wakamfanya ni kipenzi, walladhina hum bihi mushrikuna, na wale ambao wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muumini siku zote, ndugu zangu katika imani, atakiwa ajilinde nafsi yake na alinde nyumba yake na alinde watoto wake kutokamana na adui huyu mkubwa wa Mwenyezi Mungu na wetu vile vile. Kama mtu kujilinda na sheitani kwa kusema wa imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'id billah, unasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufundisha. Vile vile adamu ittikhadhi suwar wa tamathil fil buyuti, watu waache kuweka mipicha mipicha kwenye nyumba na kuweka manakshi manakshi ya watu. Tumekatazwa vile vile watu kuweka mapicha, ama mtu aweke picha yake na bibi yake, kikumbusho hii. Mtu akiingia ona mipicha tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwa kusema haingii nyumba malaika, haingii nyumba ambayo ina mapicha. Watu waache mambo hayo. Wakadhalika adamu ittikhadhi alkilabi fil buyuti, tuacheni vile vile kuweka mambwa kwenye majumba. Sasa mambo mengine ya kushangaza ndugu zangu. Kwa nini? Kwa sababu tumeingia kwenye kufanana na wasiokuwa Waislamu, na watu wakiambiwa hawataki. Sasa aliyekuambia nane masala ya kuweka majibu kwenye nyumba iko pahali ambapo dini imeruhusu. Masala wataka kuweka hirasa, wataka kuweka ulinzi karuhusiwa, wataka kwenda akushikia wanyama. Haya mambo ya kwa dharura, kwa ajili ya swai. Lakini angalia Waislamu utakuta barabarani, hata barabarani wengi wako shekhe, hata amebaki jibwa keupe kizuri kidogo, amekishika amefunga cheni nini, ati wagizia wazungu. Hakuna wanaofanya hivyo. Wako watu Waislamu, sio wasiokuwa Waislamu, Waislamu. Na hii nini? Ni yale yaliyosemwa na Ibnul Jauzi. Ibilisi la kwanza alilofanya katika kuwapoteza wanadamu, aliwaambia elimu si muhimu na kupoteza time nao elimu nini hizo. Tulipotukua elimu tukaweka kando, elimu ni nuru, alilmu nuru. Sasa nuru ilipoondoka kwetu ikawa giza tu, shetani akawa huingia mlango atakao. Watu wameshika majibu zunguka nao atuigizia wazungu. Mpaka jana watu katika kupenda kufuatana na wasiokuwa Waislamu. Kuna Waislamu hawakuswali Jumaa leo. Unajua kwa nini? Kulikuwa na kesha jana, watu wapokea mwaka mpya. Ukimuuliza hatupe Qur'ani gani iliyosema usherehekee mwaka mpya, na ni hadithi gani kutoka kwa Mtume zilizokuambia wewe sherehekea mwaka mpya? Wapi imesemwa? Ashakuwa mkali. Nyinyi bwana kila kitu mwapinga tu, kwa sababu twataka kila kitu fuate dini tu, fuate dini tu. Sasa ndio kila ukileta uharibifu tunaweka sawa, liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Mtume alipoondoka katika dunia hii hakusema watu washerekee mwaka mpya. Wacha mwaka mpya wasiokuwa Waislamu, mwaka mpya wa Kiislamu vile vile. Mtume hakusema watu washerekee, lakini tizama watu walivyokodisha madisko na mukhaddirati zikawa jana ziko bei ya juu kabisa. Hata mtu kama nkwenda kuiba tu asikose ile kesha. Baada dhalika wakapoteza nyakati zao, na haifai mtu Muislamu kupoteza nyakati hapo katika mambo ambayo hayana maana. Watu wakapoteza nyakati zao mpaka saa 6 za usiku ati kusubiri mizinga. Mizinga ya nini? Tafuta godoro ulale bwana. Mizinga ya nini? Hukuambiwa usherehekee mwaka wa kikafiri.
Wala hukuambiwa usherehekee mwaka wako wa Kiislamu pia. Haya mambo lazima watu waweke wazi, atakaye kufuata afuate, asiyekataki shauri zake, lakini bora tu tushaweka wazi. Na kesho siku ya Kiyama tunamwambia Mwenyezi Mungu, ulishuhudia tuliyasema haya, lakini Waislamu wakawa hawataki kuwafuata. Hakuna Waislamu kusherehekea mwaka mpya, wala hakuna kungoja mizinga wala baruti wala chochote. Haya mambo tumeyatoa sisi. Fahadhihi ba'du tawjihati almuhammadiyya wa nasaih limukhalafati shaitan. Akhira, kufunga khutba. Iblis yaqifu khatiban fi ahli an-nar. Kaa vizuri usikilize khutba ya Ibilisi atakayoitoa kesho siku ya Kiyama. Ibilisi asimama atoa khutba kututolea watu ambao walikuwa wapenda sana kumfuata. Khutba yenyewe Mungu ameturikodia vile vile. Tizama kilele cha mapenzi ya Mungu kwetu sisi, lakini sisi tunaopendwa hata habari hatuna. Hii khutba aliyoitoa Iblis Mungu ameiandika katika suratu Ibrahim. Watu wakienda nyumbani leo wafungue suratu Ibrahim aya 22, wasikilize Iblisi atakapotuambia wapi kesho akhira. Mungu asema waqala shaitan, atasema shaitani lamma qudhiya al-amru, amri ishahukumiwa, kwa maana wa peponi peponi, wa motoni motoni. Si maneno ya mwanachuoni haya, maneno ya Mungu wetu Allah tabaraka wa taala, suratu Ibrahim aya 22. Mungu asema waqala shaitanu, shaitani atasema lamma qudhiya al-amru, amri ishahukumiwa, kwa maana wa motoni motoni, wa peponi peponi. Atasemaje? Atasema kutuambia sisi, sikiliza, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa'adakum wa'da alhaqi, aliwapa nyinyi ahadi ya ukweli ya kwamba atawafufua. Ni kweli leo amewafufua. Wa wa'adtukum, na mimi nikawapa nyinyi ahadi kwamba nitawatetea munifuate, lakini fa akhlaftukum, mimi nikakhalifu. Na kwenye kufanya hivyo mimi, ma kana li alaikum min sultan, si kwamba ati leo mimi nina cheo ama leo mimi ni mkubwa sana, la, illa an da'autukum, mimi niliwalingania tu munifuate, fastajabtum li, nyinyi mkanifuata wenyewe. Kwa hivyo fala talumuni, msilaumu pekee, msilaumu mimi, walumu anfusakum, laumuni nafsi zenu. Ma ana bimusrikhikum, mimi siwezi kuwasaidia leo, wama antum bimusrikhia, wala mimi wala nyinyi hamwezi kunisaidia leo. Inni kafartu bima asharaktumuni min qabl, kwa maana tabarra'tu min ja'alikum li sharikan lillah, kwa kule nyinyi mmenifanya mimi niko sawa na Mwenyezi Mungu. Mimi siko sawa na Mwenyezi Mungu, niliwaita tu nyinyi mkanifuata. Lidhalika laumuni nafsi zenu, musilaumu mimi. Baada dhalika ashuke. Sasa hapo ndio yatakujia yale aliyosema Mwenyezi Mungu katika Suratul Mulk, lau kunna nasma, lau tungekuwa twasikiza tuliokuwa tukiambiwa, au naaqilu, ama ingekuwa twatia akilini na saa tulizokuwa tukipewa, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingekuwa ni katika watu wa motoni. Mungu asema fa'tarafu bidhanbihim, watakubali wenyewe madhambi yao, fasuhqan li ashabi sa'ir. Mungu atuongoze na atupe misimamo katika dini na atujalie tujue kwamba Ibilisi ni adui yetu na sisi tumfanye yeye kuwa ni adui. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, Biidhnillahi alkarim, khutba inayokuja tuko kwenye jambo la tano. Ibrahim asema qultum, mwasema kwamba mwapenda kuingia peponi, walam ta'malu laha, hamufanyi ambayo yawaingiza nyinyi peponi. Mungu akituweka uhai na uzima, Ijumaa inayokuja tutazungumza pepo ni nini na ni zipi barabara za kuingia peponi na kwa nini tunataka kuingia peponi. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa watu wa peponi. Akhira, Mtume asema kwenye hadithi, inna taswiyata sufufi min tamami salat, hakika safu kuwa sawa ni moja katika kutimia swala. Tumezungumza sana, lakini mwanadamu ni mtu wa kusahau. Lakini ninalotaka kusema ni kwamba kunao ya kusahau, kunao ya kusahau, lakini masala ya swala, kwa sababu ndio ibada tuliobakia nayo, ibada kubwa tuliobakia nayo ni swala. Kisha baada dhalika hiyo yetu huko tutwaja hapa, mtu simama atakao, haitakiwi hivi. Lidhalika safu zetu haziko sawa katika masala ya kusimama kwenye swala, na hakuna mdogo katika sisi, sote watu wazima. Umeambiwa tu istawu, istaqimu wa'tadilu sawu sufufakum fa inna taswiyata sufufi min tamami salat. Simama sawa, mambo rahisi kabisa. Hakuna masala kusongea huku, ama mtu ameona nafasi aiacha vile vile, ama nafasi imebakia kidogo, yafaa watu wasongee, mtu atajisukumiza hivyo hivyo mpaka amefunga swala ubaki. Sasa kuna kuswali swala gani swali? Lidhalika watu warekebishe, turekebisheni. Tukiambiwa eka safu sawa, ni sisi tuweke safu sawa ili Mwenyezi Mungu atakabali ibada zetu. Allahumma izza al-islam wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.